Katika msimu wa sikukuu, yani holiday season, kila kitu kinakuwa ni sikukuu. Jana kulikuwa na Christmass Carols pale maeneo ya Mlimani City kwenye parking, maandalizi ya kuelekea Christmas na lengo kubwa la Christmass Carols kwa Clouds ambao ndio waandaaji kupitia kipindi cha Chomoza, Clouds TV na Gospel Tracks ya Clouds FM ni kuwakutanisha Kristo wote duniani kwa kusifu, kuabudu kupitia nyimbo zao za Injili. Kulikuwepo na wadau wengi wa mziki wa Injili kama Walter Chilambo, Upendo Nkone, watoto wa Askofu Gwajima ambao waliamsha mbaya. So kama ulimiss tukio zima la Christmass Carols, basi we have Huruma Charles ambaye anatuconnect na jinsi gani jana ilivyokuwa.
Wote watashangaa,
Watabaki wanaulizana
halalala, we mama,
wakati wa kuinuliwa kwako wewe,
twende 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 twende, wo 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 wo.
wanashangaa.
Yes, mtazamaji wa Clouds TV, tupo kwenye Christmass Carols mwaka 2019 na hapa niko na mtumishi wa Mungu Upendo Nkone. Habari za leo mami?
Poa sana.
Shikamoo.
Maraba.
Uko poa?
Niko sawa.
Au vipi? Unafurahije kwanza naona vibe kama lote. Kwa mimi. Hey.
Yaani kuna mavoko ya hali ya juu.
Una nini la kumshukuru Mungu kwa mwaka huu 2019 wewe binafsi?
Namshukuru Mungu amenilinda, nimekuwa na mambo mengi mwaka huu lakini amenifanikisha sana. Mwaka huu nimefanikiwa sana.
Unaweza kuwa na kitu kimoja specific
Ni siri yangu lakini nimefanikiwa sana.
au vipi? Haya, karibu uongee na Watanzania uwape salamu za Christmas na mwaka mpya.
Kwanza nawashukuru sana kwa kuniombea na kunitia moyo kwenye huduma yangu, kununua kazi zangu, kusubscribe na kushare.
Yeah.
Nawashukuru sana. Lakini pia nawatakia sikukuu njema, mwaka mpya mwema wa furaha na amani. Tusherehekee kwa amani, tusigombane, tusipigane, tukae kwa amani. Wale ambao mmebarikiwa, mmepata chakula, wakumbukeni wale ambao hawana chakula. Kama ulifunga milango mwaka mzima, basi mwaka huu fungua milango ili watu waje wale chakula, wale ubwabwa, wale wali. Unajua sherehe ni ubwabwa. Kwa hiyo kama umepika ubwabwa, wape na wengine wapige ubwabwa. Alafu kitu kingine nawaombea wale wanaosafiri mikoani, wanaoenda kote, Roho Mtakatifu awalinde njiani, damu ya Yesu iwafunike, msafiri salama na mrudi salama.
Yeah.
Na kataa roho ya mauti kwa jina la Yesu.
Amina.
Msafiri salama kwa damu ya Yesu. Na Bwana awe pamoja nanyi.
Amina. Amen.
Msisahau kusubscribe nyimbo mpya kwenye akaunti yangu YouTube. Ingia tu, andika Upendo Nkone, ingia, utaona nyimbo zangu mpya za Krismasi, za mwaka mpya, hata za safarini. Nimeachia ngoma mpya.
Asante sana.
Asante.
Mwaka 2020 wenye heri na baraka kwako.
Amen. Na wewe pia na kila mmoja kwa jina la Yesu.
Amina. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona vibe kama lote, watu wanaendelea, kama unavyoona watu wanacheza. Habari yako brother?
Shwari, habari ya kwako?
Safi, unajisikiaje kuwepo kwenye Christmass Carol?
Najisikia vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Una enjoy au vipi?
Yeah, na enjoy kabisa yani. Kwa sababu ni mara chache vitu vinatokea, kwa vinapotokea kama hivi inakuwa ni moja ya vibe. Vijana tuna enjoy.
Sawa sawa. Endelea kuenjoy.
Haina noma.
Yes, mtazamaji wa Clouds TV, watu wanaendelea kufurahia show, wanaendelea kumtukuza Mungu, wanaendelea kumpa Mungu sifa na utukufu. Kama unavyoweza kuona ndio kama hivi. Hey, watu you can see the performing art. Harusi, watu wamefunga ndoa mwaka huu kama unavyoona kwenye stage. Watu wanamtukuza Mungu. Kuna waliofanikiwa kufunga ndoa. Hey. Hatari hatari, naona watu wanaendelea kudance. Hatari sana. Brother, habari yako?
Hapo inakuwaje?
Poa, unajisikiaje kwa kwenye Christmass Carols?
Bwana, niko vizuri kweli yani. Namshukuru Mungu.
Au vipi?
Mpaka kufika hapa si kazi rahisi.
Ni jambo gani ambalo Mungu amekufanyia mwaka 2019 unamshukuru nalo?
Yaani jambo la kwanza ambalo nitumizia Mungu kupata mtaji. Ndio kilikuwa kitu changu cha muhimu zaidi.
Mtaji wako ulikuwa shilingi ngapi?
Mtaji wangu kupata 100,000.
I say.
Ambayo ni biashara yangu binafsi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Ni biashara ya kuuza vitu au nini?
Mimi na supply vitu.
Au vipi?
Majiko mbalimbali ya chips nauza foili.
Safi sana.
Yeah.
Umeona ni muhimu uje kumshukuru Mungu siku ya leo.
Sana. Nisikia bahati sana wengi hawajafikisha.
Hongera sana.
Amini blaza.
Watakie heri watazamaji wa Clouds TV ya Christmas na mwaka mpya.
Anatakia heri ya Christmas, washerehekee kwa amani na upendo.
Amina, endelea kuenjoy.
Amini brother.
Mtazamaji wa Clouds TV, niko hapa kwenye viwanja vya Mlimani City. Kama nilivyokuambia leo ni Christmas Carols na kimsingi tumeweza kuona kundi kubwa kabisa la Prosperous Sound, watoto wa Gwajima wamefanya kitu kikubwa sana on stage. Sasa mimi nimekuletea uwaone, alafu nataka wao wakupe salamu za Christmas na mwaka mpya. Hey, mnaendeleaje? Hongereni, mmefanya vizuri.
Tunashukuru sana, tunamshukuru Mungu.
Ya, ili kundi lenu la muda gani?
Sasa hivi linatimiza mwaka mmoja na the good news ni kwamba tarehe 26 ni birthday ya Prosperous Sound.
Okay, sawa, hongereni sana, mmefanya vizuri na tunaamini kwenye 2020 mtafanya kitu kikubwa sana. Wasalimieni wa Tanzania.
Bwana, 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 Bwana. Nani kama Bwana wa mabwana? Hakuna kama Bwana wa mabwana. Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Bwana, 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 Bwana. Nani kama Bwana wa mabwana? Hakuna kama Bwana wa mabwana. Yesu ndiye Bwana wa mabwana.
Say, namuita baba yangu kabisa, jemedari shujaa wa vita, mfalme tenda miujiza. Hey, anaponya Bwana, namwamini maana menipenda sana, kanitoa chini wapi? Anaweza, weza, weza, anatosha, tosha, tosha, anaweza, weza, weza, anatosha, tosha, tosha.
Eh Bwana. Okay. Unaweza kusema tunafoka sana, lakini nataka ni mtu mmoja atuwakilishe kwa nyimbo ya hakuna Bwana, hakuna kama Bwana chorus. Hizo zitakuwa salamu zetu.
Hakuna kama Bwana. Sema Yesu ndiye Bwana. Sema hakuna kama Yesu ndiye, hakuna kama Bwana. Kama oh, ndiye.
Okay, Prosperous Sound tunalitakia taifa la Tanzania heri ya Krismasi na mwaka mpya. Tunawapenda sana, lakini salamu zetu za pili zimwendee Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Hizi ni salamu kutoka kwa Prosperous Sound. Tunakutakia mapumziko mema na Merry Christmas and Happy New Year. Lakini salamu za tatu ni kwa baba yetu mpendwa Askofu Gwajima na Kanisa la Ufufuo na Uzima duniani. Tunakupenda sana. Salamu zetu za nne na za mwisho, watazamaji wote wa Clouds na familia ya Clouds, tunawapenda sana. Heri ya Krismasi na mwaka mpya.
We wish you Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you Merry Christmas.
Hey! Yesu Mungu mbinguni na duniani, ukiwa naye una amani moyoni. Eti shetani ndiye baba wa amani.
Bwana Yesu anaitwa Emmanuel, tena ndiye jiwe kuu la pembeni. Eti shetani ni malaika Gabrieli.
Yes, mtazamaji wa Clouds TV, niko hapa na Walter Chilambo akiwakilisha record label yake ya Love Music.
Yeah.
Niko sawa?
Niko sawa kabisa ndugu yangu.
I say, unajisikiaje kwanza kuwepo kwenye Christmas Carols?
Kwanza ni faraja kubwa sana kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kabisa ni kuperform hapa, kwenda kufanya huduma hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku namshukuru sana Mungu, yani najisikia faraja na experience, unasikia mavitu nyuma hapo.
Yeah, kabisa kabisa.
Experience, niko na familia yangu, nimekutana na wife, kwa mambo ni safi kabisa.
Huko na wife naona amekaa mbali kidogo.
Akaagi baki
Safi safi. Naona huko na watu wengine hapa. Hawa ni
Wote Love Music. Huyu hapa anaitwa Rotadi, anatokea Nairobi, naye ni familia ya Love Music.
Okay.
Huyu hapa anaitwa Ben BN, anatokea Australia, amekuja Tanzania, naye ni familia ya Love Music, amekuja kufanya recording zake.
Okay. Okay.
Yes, na huyu ni anaitwa Robert Ayubu, naye ni Love Music.
Ndio.
Wote ni vijana wangu.
Ndio.
Huyu naye anaitwa Vivian.
Naam.
Naye ni Love Music, wote ni vijana wangu. Kwa hiyo mambo super.
Okay, sawa sawa. Sasa mwaka 2019 umekuwa mwaka wa namna gani kwako?
Kwangu kwanza imekuwa ni faraja kubwa sana kwa sababu nimemwona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Naendelea kukua kiroho, huduma yangu inaendelea kuinuka Nafurahi na Mungu amenipa wachungaji wazuri. Yes, Mungu amenipa mke mzuri, naendelea kufanya kazi vizuri.
Wewe mwanangu unapiga ngoma, njoo. Ngoma kubwa lile, njoo.
Mungu amenipa studio nzuri. Yaani maisha yamekuwa tu safi.
Bwana umeona?
Sawa, kimziki naona umefanya vizuri sana.
Sasa tukutane mwakani.
2019. Unatuambia nini 2020?
Kuna balaa linakuja. Yaani kuna balaa. Watu wanajuaga kwamba hivi wote labda kama alipotea kwenye nyimbo fulani imehit sana, lakini kuna vitu vinakuja ambavyo ni balaa sana.
Huyu akiwa mume wako usiku usishtuke, ukasikia du. Unajua amekubukia chachi.
Kwa hiyo watu wajiandae kuanzia mwezi wa kwanza tu, yani hatuendi mbali. Tumeanza saa hizi mwisho wa mwaka tumetoa God of Mercy, lakini mwezi wa kwanza pia mwezi wa pili wa tatu tutaenda back to back tu mzee.
Ongeza tena makofi kwa ajili yao tafadhali. Takatifu Kizito kutoka pale makaburi, Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa mlioifanya.
Aya, sawa. Sawa sawa, tupe salamu za Christmas na mwaka mpya kwa watazamaji wa Tanzania, mashabiki zako.
Tunaongeza tena volume. Naomba nimkaribishe Janet Jimmy kwa ajili ya kuja kutuhudumia, na mara baada ya hapo nitakwambia yale ambayo yajayo yanafurahisha siku ya leo.
Kwanza kabisa nawatakia heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya kwenye familia kote, kila mtu popote, maofisini, kokote, majumbani, walioenda kurudi nyumbani kusoma namba wote.
Punga mkono namna hii, na kama bado na simu yako ya mkononi, punga mkono.
Nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Mungu awabariki sana, tuishi kwa upendo, tuishi kwa amani, tumtukuze Mungu, tuendelee kumtukuza zaidi na zaidi, jina lake liendelee kuwa kubwa ili tuendelee kuwa na amani na uhai kila siku na uzima tele.
Kuna siku moja nilikwenda kwenye kanisa moja hivi, nilikuwa ninaumwa mguu, kwa hiyo nikasikia.
Basi sawa, e bwana, hii ni wiki ya holiday, yani Christmas is around the corner. Holiday festive season ndio hii hapa. Asante sana kwa kuwa na mimi kwenye Clouds ya Clouds TV.